Kisongo, ila kwa sasa hivi nipo Mbauda. Napenda kumshukuru Mungu wa baba yangu Nabii Joe kwa sababu ni Mungu anayejibu kwa kasi zaidi.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu kwanza sijui niseme ni mengi sana Mungu alionitendea kupitia hii madhabahu. Nakumbuka Alhamisi nilikuwa nimekuja mahali hapa, kaja kanisani. Baada ya kuja hata sikuwa na nauli ya kuja hapa, lakini nilikuwa na hela kidogo sana ndani, hata kwa nauli isingenitosha mimi kutoka hapa pale Mbauda kuja mpaka hapa hivi. Nikatoka na hiyo hela ndani, nikasema Mungu, ninaomba ukanionekanie kupitia sadaka hii, sadaka hii, hela hii sitafanya nauli, nitafanya sadaka, nitatembea kwa miguu mpaka kanisani. Baada ya hapo nikaja, Pastor Morris akawa anahubiri hapa madhabahuni, akasema kwamba ni muda wa baba kupanda madhabahuni, njooni mjiunganishe na madhabahu. Baada ya hapo nikachukua ile sadaka ambayo nimeinenea nyumbani. Baada ya kuitoa ile sadaka, kabla sijaitoa nikamwambia Mungu, kupitia hii sadaka Mungu ninaomba ukanionekanie, ukafungue anga langu, kwa sababu ni mambo mengi ambayo yalikuwa yananitokea yanajirudia rudia, naweza nikapata pesa kwa muda zikapotea. Yaani ni hali ambazo zilikuwa zinapenda kurudia rudia. Baada ya kunenea ile sadaka hivyo, nikaja nikatoa madhabahuni. Baada ya kutoa ile sadaka, baba kupanda madhabahuni akawa anatamka maneno, anatamka maneno. Baba akasema kwamba kuna mtu naonyeshwa, kuna sauti za paka huwa zinapenda kumsumbua sana.
Ndio.
Baba muda huo yani nikaanguka pale hivi bila kujielewa kwamba nimeangukaje, nikafika mpaka huku hivi. Baada ya hapo kufunguliwa, namshukuru Mungu kwa sababu hata yule mtu ambaye alikuwa ananisumbua kwenye ndoto, yani sijawahi muota tena yule mtu toka siku ile Alhamisi.
Haujamuota tena. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mpaka leo haujamuota tena.
Hapana kabisa, yani huyo hajanitokea kabisa, na huwa akinitokeaga mara nyingine yani najikuta asubuhi mwili umechoka, mikono inawasha, na yani huu mkono unashikaga ganzi.
Hajasogea kabisa.
Kishafika kwenye muda wa saa 6 kuendelea mpaka saa 11 mkono una ganzi kabisa. Mara nyingine unakakamaa mpaka naangalia hivi usiku, mbona mkono umekakamaa, hata kuifunua hivi siwezi, yani unakakamaa hivi, unajikunja hivi. Baada ya hapo kweli Mungu, nimemuona Mungu yani kwa kasi ya ajabu sana.
Amen.
Na Jumamosi pia baba aliniita hapa hivi mbele kujua hali yangu. Baada ya hapo baba akawa kuna pochi ya mama alikuwa amekaa hapa hivi, akawa amenirushia ile pochi, akanitamkia neno.
Ndio.
Baada ya hapo kweli Mungu nimemuona kwa namna ya ajabu sana. Mungu amenijibu. Yani kwa umri wangu huu nilionao kwa miaka 24 sikuwahi kutoa fungu la 10 au sadaka inayozidi shilingi 5,000. Lakini yani ndani ya hizi siku, maana Jumanne nilikuwepo hapa, Alhamisi nilikuwepo, Jumamosi nilikuwepo, Jumapili, Jumatatu juzi na Jumanne na Jumatano jana, nimemuona Mungu kwenye biashara yangu kweli.
Amen.
Baada ya hapo yani nimemuona Mungu, yani nimepata pesa ambayo sijawahi kupata.
Umepata pesa ambayo hujawahi kupata. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi kwa Bwana wa uzima. Upande huu mna wivu mpaka basi. Hebu ngoja nipige makofi na upande huu wenyewe peke yake. Upande huu mna marejesho nini? Ngoja, upande huu mnadaiwa rejesho. Kama udaiwi rejesho, pigia Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Amepata pesa ambayo hajawahi kufanyeje? Uko tayari upate pesa ambayo hujawahi kupata? Uko tayari upate pesa ambayo hujawahi kupata?
Amen.
Njoo jiunganishe na ushuhuda huu ili Mungu atende kwako.
Huyu alifunguliwa tukiona kwa macho yetu, na leo anashuhudia mbele ya macho yetu. Njoo na sadaka yako, kimbia mbele ya madhabahu, jiunganishe na ushuhuda huu. Mwambie Mungu nipe viwango vingine. Mwambie tu Mungu nipe viwango vingine. Weka sadaka yako juu ya madhabahu, na kila anayeweka sadaka juu ya madhabahu Mungu anakupeleka viwango vingine. Nasema ukija na sadaka yako, unapoigusa madhabahu hii, Mungu anakuvusha viwango vingine. Kama unatamani, umechoka na hiyo biashara ya hali ya chini mpaka leo mwaka unaisha, hakuna faida unapata, nataka nikwambie jiunganishe na ushuhuda huo. Mungu anakwenda kukuvusha viwango vingine. Nataka nikwambie utauza mpaka majirani zako watakushangaa. Utafanya biashara mpaka majirani zako watakushangaa. Nataka nikwambie wewe utaenda viwango vingine zaidi. Kama huyu Mungu amempeleka viwango vingine, na wewe ni nafasi ambayo Mungu anakupeleka viwango vingine. Unapoigusa madhabahu hii kwa sadaka yako, Mungu anakuvusha viwango vingine zaidi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wafanyabiashara mpo? Upo? Upo na umekaa na ushuhuda mfanyabiashara kama huyu unatolewa hapa. Unapataje? Yani unatuliaje kwenye kiti? Eti mama nani unatuliaje? Eh? Unatuliaje sasa? Wewe biashara yako haina hata namna hii. Wafanyabiashara kama wanaokuja, Mungu wa baba yangu Nabii Joe, kila mfanyabiashara anayegusa madhabahu kwa sadaka yake kujiunganisha na ushuhuda wa huyu, Mungu muinue viwango vingine. Na sasa wafanyabiashara wa hapa, Mungu awainue viwango vingine katika jina la Yesu. Nataka nikwambie tena, baada ya kujiunganisha na ushuhuda huu, biashara yako itavuka ng'ambo ya pili. Nasema biashara yako itavuka ng'ambo ya pili.
Amen.
Nasema biashara yako itavuka ng'ambo ya pili.
Amen.
Narudia tena, mfanyabiashara umechoka madeni, umechoka madeni, ushuhuda huu unakuhusu. Mungu atatenda kupitia ushuhuda huu. Wafanyabiashara wanaokuja kujiunganisha, njoo. Usimwangalie jirani yako. Jirani yako huenda yeye sio mfanyabiashara, yeye ni mkulima. Lakini hapa si unaona eh? Si unaona eh? Hawataki tuongelee biashara. Njoo jiunganishe mfanyabiashara. Mapepo yalie mpaka yaitike abe, wewe njoo jiunganishe hapa.
Amen.
Nasema wacha wao wapige kelele, wewe njoo jiunganishe hapa. Wanalia kwa sababu wanaona sadaka inaenda kwenye madhabahu, utaenda kuinuka. Mimi siombei, baba hajanituma kuombea. Amesema niwaambie watu wajiunganishe na ushuhuda, full stop. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ana mapepo yanalipukaga saa ya hela, sijui ana shida gani. Upande huu sijaona wafanyabiashara wakitoka. Bwana asifiwe. Unaona huyu anashuhudia ameuza pesa ambayo hajawahi kufanyeje, lakini baada ya kukanyaga hapa na kufunguliwa hapa. Mwambie jirani yako tulia hapa. Mwambie tulia hapa. Mwambie tulia hapa, biashara yako inukie hapa. Si unaona kule tumeongelea biashara, mapepo yanalipuka. Yatatoka leo baada ya baba yangu kusimama hapa. Maana anafanya operation chomoa mtu ndani ya mtu leo hapa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Nimeona watu wengi wameingia. Kama una ushuhuda, natoa ofa. Kama una ushuhuda leo, kama umeingia hapa na ulikuwa na ushuhuda wako, njoo upange line tuendelee na shuhuda kwa dakika chache. Wewe ambaye umeingia sasa hivi, maana wengi wameingia, najua wanatamani kushuhudia, nakupa nafasi yako wewe mwenye ushuhuda, njoo. Njoo kwenye madhabahu uweze kushuhudia. Au anaendelea vile vile na wewe njoo uendelee kushuhudia. Wewe mwenye ushuhuda njoo ushuhudie ushuhuda wako hapa, ili mapepo nayo yajue kwamba umeshuhudia, yalipuke mpaka yaitike abe. Sema amen. Sema amen. Ehe, ndio dada.
Kweli ninachojua kwamba huwa sadaka ni siri ya mtu na Mungu, lakini napenda kuongea ukweli. Yaani kwa sababu hili jambo litawafungua wengi. Kiukweli mi sikuwahi kutoa fungu la 10 zaidi ya 5,000, lakini leo hii, hata leo nikisimama hapa, fungu la 10 sio 5,000, sio 10,000 wala 15,000, ni zaidi ya hiyo.
Pigia Bwana makofi na vigelegele. Ongeza hayo makofi kwa Bwana wa uzima. Pesa ipo sasa hivi, ano hela. Wewe kwa kanywele haka kweli. Shida wewe unashindwa hata karabati nywele, unakula mpaka fungu la 10.
Wigi gani litakubali umenunulia na fungu la 10 wewe? Wigi gani likae kwenye kichwa wakati umenunulia fungu la 10? Unalivaa, upepo unapuliza, linaondoka. Unabaki na kipilipili. Toa fungu la 10 ili uendelee kubarikiwa. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unaona yeye anakuambia sasa hivi fungu lake la 10 sio 5,000, sio 10,000, sio 15,000, ni zaidi ya hapo. Ni kusema pesa ipo ya kutosha. Hata wewe kwa sababu umejiunganisha na ushuhuda huu, Mungu atakupa pesa za kutosha. Nasema hata wewe Mungu atakupa pesa za kutosha. Amen.
Lingine napenda kumshukuru baba, maana kuna wakati mwingine mi ni wa miaka mingi hapa kanisani toka 2016 tukiwa kule Ngaramtoni, lakini nilikuwa na katiza katiza ibada, lakini baada ya baba kunisimamisha mwezi wa 9 pale hivi, baada ya kunisimamisha akaniambia, dada, kama unataka umuone Mungu uweke msimamo, uache kuhangaika hangaika.
Ndio.
Baada ya hapo, baada ya hilo tamko, kweli namshukuru baba, maana ni baba mzuri anayejua kuonya vizuri. Anajua kuonya vizuri, anajua kumrudisha mtu pale anapopotea. Ni kweli baba amenirudisha kwenye baraka zangu.
Amen.
Ndiyo, namshukuru baba kwa mafundisho mazuri, kwa maonyo mazuri alionayo. Ndio hayo maonyo leo yamenisaidia nikaingia kwenye baraka zangu.
Amen. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi kwa Bwana wa uzima. Mwambie jirani yako kaa utulie. Mwambie kaa utulie. Si unaona ametulia leo, biashara yake zinaenda vizuri? Leo si mambo yanaenda vizuri? Baada ya kufanyeje? Ameamua kutulia. Na wewe tulia ili baraka zako zizaliwe. Unahatamia mayai kuku kutotoa siku 21, zimefika 19 unakimbia, nani akutotolee? Kuna mama alisema hapa, tulia utotoe mwenyewe.